La mashindano haya ya mwaka huu wa 2023-24 umeona utofauti upo wapi tofauti na mashindano ya misimu kadhaa iliyopita?
Cha kwanza kabisa kabla ya kwenda kwenye pitch ni utaratibu wa kuingia uwanjani. Mimi nimekuja kama mtazamaji wa kawaida, sijaja kama mwandishi. Nimekuja nikafika nje, nikakuta sehemu ya kukata tiketi, nikaambiwa zipo za 3,000, 5,000, 10,000, 10,000 nikaelekezwa nakaa VIP pembeni, kuna VVIP ni kwa ajili ya invitees only. 5,000 na geti namba 2. Kwa hiyo nikanunua tiketi mbili mimi na kijana wangu hapa za 5,000 5 mbili, nikaingia uwanjani nikakuta imeandikwa tiketi wamebaki nayo pale geti namba 2, nikaenda geti namba 2 nikaingia kwenye turnstile ile nikakaa sehemu fresh. Kwa hiyo kusema ukweli, hilo ni moja kati ya sehemu kubwa sana ya maboresho. Hatuna budi kuwapongeza waandaaji kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa kwetu sisi ni utaratibu wa kuingia uwanjani. Najua inaweza kama mechi isiyo na pressure kubwa, mechi ya Azam na Vital'O, lakini naamini pia kwenye mechi zingine ambazo zina mashabiki wengi, kwa sababu tayari miundombinu ya uwanja ina support na kinachotakiwa ni integrity ya our stewards pamoja na wanaosaidia ku operate hapo uwanja. Nafikiri kila kitu kitakao kimekwenda vizuri. Kwa hiyo ni sehemu moja nzuri sana na muhimu. Na jana kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Swalehe Majapa alikuja kuangalia mechi ya Simba dhidi ya JKU. Yeye yuko Arusha kule. Kwa alifika akapata nafasi ya kupata mwaliko wa kupata ile VVIP, akaenda kwenye VIP box akatoa komenti yake, akaniambia uwanja wa Amani ni uwanja namba 1 sasa hivi Tanzania kwa maana ya ile facilities na infrastructure ya kisasa. Kwa Tanzania uwanja wa Amani ni namba 1. Kwa hiyo manake kwa maana hiyo basi hatuna budi kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Wizara ya Michezo. Mheshimiwa Waziri Tabia ni mpambanaji mkubwa sana, nafikiri amefanya kazi kubwa chini ya wizara. Wameweza kutengeneza uwanja huu, wamekidhi kiu ya wadau na mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo wengi wanakuja. Mechi ya sasa hivi, mechi inayofuatia ya Yanga, tayari 90% ya uwanja tiketi zishanunuliwa na watu wanaingia uwanjani. Kwa hiyo vivyo vitu viwili mimi kwangu mimi so far ndo naweza nikasema ni vitu nilivyoviona. Ukirudi kwenye issue za technical sijaona utofauti mkubwa sana kwa sababu Simba, Yanga, Azam, Vital'O labda kwa sababu ndo wageni, lakini timu zingine JKU, Jamhuri ni zile zile. Mlandege wanatumia mashindano kwa ajili ya kuuza wachezaji na kuwapa platform. Baadhi tumeona Simba washamsajili mchezaji wa JKU. Kwa hiyo naamini kufika end of the tournament kuna wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwenye timu zao, especially hizi kubwa, wanapata nafasi ya kucheza. Kwa mfano jana tumemwona Chilunda, tumemwona Mohamed Musa, tumemwona Jimison, wote wakianza wakicheza jana Simba. Lakini pia unaweza ukaona kwa makocha na wao wanatumia mashindano haya na pressure kwa ajili ya kujaribu kufanya mabadiliko ya mifumo. Unajua hizi timu kubwa especially kwa timu ambazo zina makocha wameingia katikati kama Benchika wa Simba, ni ngumu sana kupata muda wa kuimplement vitu vipya during the season. Kwa hiyo kwenye tournament kama hii anaweza akaitumia kama sehemu ya kuwajaribu wachezaji kuona namna kuwatumia tofauti tofauti. Mfano kama uliangalia mechi ya jana, Chilunda tumemzoea kama striker. Na naamini leo nimeona baadhi ya waandishi kama vile wamemzungumzia Chilunda kama ni one of watu ambao hawakufanya vizuri jana. Lakini mimi kwangu mimi ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri kwa sababu nahisi alikuwa anatekeleza maelekezo aliyopewa na benchi la ufundi. Kwa ndo lilikuwa jukumu lake kubwa kutekeleza maelekezo. Na ndio maana jana sikumuona kwenye box Chilunda, nilimuona kwa muda mrefu akiwa kwenye midfield, akiwa muda mwingi akiwa kama holding midfielder, wakati Kanouté amekwenda juu, yeye alikuwa anarudi chini kwa ajili ya kufanya coverage. Kwa hiyo ni style mpya ya uchezaji ya Chilunda ambayo mimi toka nimemfahamu akiwa Azam anachipukia, nimemfahamu kama striker, lakini jana nimemwona akitumika tofauti.
Yawezekana pia na mashabiki walikuwa wanatizama kwenye TV au pia wadau waliokuwa uwanjani hawakuliona hilo, wakahisi kama Chilunda jana aliperform chini, lakini kumbe alikuwa anatekeleza majukumu aliyopewa na benchi la ufundi ambao of course ndio mahitaji ya mchezo wa kisasa wa kileo.
Michuano hii ya Mapinduzi imekuwa ni platform kwa wachezaji wengi kupata nafasi ya kusajiliwa kwenda timu mbalimbali, na tumeona tayari Simba wameshamsajili Karabaka ambaye hapo jana aliingia lakini akaonyesha kiwango bora sana ikiwemo kufunga bao moja. Kwa upande wako unadhani mchezaji kama Karabaka na wachezaji wengine wa Zanzibar ni nini ambacho wanatakiwa kuongeza katika mashindano haya?
Kama nilivyosema mwanzoni, inategemea sasa na namna ambavyo kila mmoja anaangalia mashindano. Kuna mwingine anaona ndo sehemu ya kutengeneza historia ya kufikia, I mean, kama sehemu ya kufikia malengo, kwa sababu baadhi ya timu especially hizi kubwa, I make sense anamaliza season ana taji. Kwa hiyo ni sehemu, kwa sababu ni shindano ambalo linafanyika wakati wa msimu, ukichukua taji inaweza ikasaidia kidogo kupoza hata kama hujafanikiwa kuchukua mataji mengine. Kwa hiyo maana yake hao wanakuja wakiwa na lengo la kuchukua ubingwa. Mfano Azam amekuwa ni ndio sehemu yake ya kujipozea hii, sio? Lakini kama ulivyosema, kuna baadhi ya timu zinakuja kwa ajili ya kuwapa platform wachezaji waonekane ili waweze kufanya nini? Waweze kufanya biashara. Ukiangalia ligi kuu ya NBC ina wachezaji wengi sana kutoka Tanzania visiwani. Ukitaka uprove hilo kwenye mechi ya uzinduzi wa uwanja mechi ambayo ilikuwa kati ya Bara na visiwani na mimi na Tanzania na Zanzibar Heroes, hakukuwa na bao, lakini ukiangalia ule mchezo timu ambayo iliperform better ni Zanzibar Heroes, na wachezaji 90% ya wale wachezaji wote wanacheza bara, sio? Ukiangalia chimbuko lao ni mashindano ya Mapinduzi, umeona eh? Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo kila mmoja akiitumia kwa mujibu wa malengo aliyojiwekea anafikia malengo yake.
Sawa, na kwa kiwango chake labda Karabaka ulikionaje?
Mimi cha kwanza kabisa labda nitumie hii platform kwa ajili ya unajua kuna changamoto moja, wakati mwingine wachezaji huwa tunawaharibu sisi wenyewe. Kwa kuwa walikuwa wamesajiliwa, ndio jana lile bango limetoka usiku, amepata nafasi ya kucheza akafunga goli. Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana, na hata ukiangalia reactions watu walikuwa wazungumzii goli kalifungaje. Je, golikipa asingefanya mistake mpira ule ungeingia? Golikipa ndiye alifanya mistake au mfungaji au kwa sababu alipiga golini? Ila watu wanaangalia tu mpira umeingia golini, goli kafunga. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Simba wanazungumzia hilo tukio la goli kama sehemu labda ya kufunika usajili wa Okrah, Augustine Okrah ambaye alikuwa mchezaji wao wa zamani, walimwacha na amekuja kwa mpinzani. Kwa hiyo na hata Simba wakati wanamsajili huyo mchezaji nafikiri kwa ni sehemu ya kupunguza distraction ya ile transfer ya Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezaji sasa ukimwangalia yeye, mimi simuoni kama ni mchezaji ambaye anakuja kuipa matokeo Simba msimu huu. Namuona ni mchezaji ambaye anakuja Simba ili apate muda wa kulearn, apate muda wa kuingia taratibu kwenye mfumo. Yaani sio mchezaji wa kuja kuipa Simba ubingwa leo. Ni mchezaji ambaye anaingia labda tumtarajie baada ya msimu mmoja miwili mbele, kama watamvumilia haweze kuisaidia timu. Sasa bahati mbaya vilabu vyetu havivumilii wachezaji. Mfano Mohamed Musa. Mohamed Musa ni mchezaji ambaye tulitegemea labda Simba taratibu angemgroom kumtengeneza, baada ya muda aje awe mchezaji wa kutegemewa. Kwa hiyo mimi sitaki kumbebesha mzigo mkubwa, ni kijana mzuri, ana uwezo, lakini sio mchezaji ambaye Simba imemsajili sasa hivi eti Simba wakikutana kwenye mechi zake mbili zinazokuja za kwenda hatua ya robo finali CAF Champions League, basi huyu bwana mdogo ndo anakwenda kuibeba timu. Hapana, nafikiri bado, ila kama ni mchezaji kwa ajili ya future ni sawa, na mashabiki wasimpe pressure na viongozi wasimpe pressure. Naamini ni mchezaji mzuri ambaye atawasaidia Simba, sio leo wala kesho. Anaweza ka click, lakini kwa namna ninavyofahamu kwa uzoefu wangu, wachezaji wengi sana ambao ni wadogo, ni hawana uzoefu mkubwa wa kucheza ligi, wanahitaji muda kidogo ili waweze kuingia taratibu kwenye mifumo.
Shafi,
Sawa, kwa upande wa muuliza.
jana Simba amepata ushindi wa magoli 3-1. Lakini kwenye wakati wa mkutano wa waandishi wa habari kocha alionyesha kutokuridhishwa hata kidogo, na baada ya kutoka kwenye mkutano alirudi uwanjani, wakaanza mazoezi Simba kwa dakika kama 40 tena ndio akaondoka pale uwanjani. Hii ikoje pia katika uchambuzi?
No, cha muhimu unajua wanapokuja kwenye game timu Ina wachezaji tuchukulie, tuseme kwa mfano wachezaji 30. Sawa? Wanaoshiriki kwenye mchezo hawazidi wachezaji 20, sio? Kwa hiyo kwenye wachezaji 20 kuna wachezaji ambao wanaanza 11. Wakianza 11 manake ambao wamebaki benchi ni wachezaji, kwenye wachezaji 30 ni wachezaji 19. Si ndio? Kwa hiyo wachezaji 19 kuna baadhi wataingia wakati mchezo unaendelea. Maana mara nyingi kama sio, kama hakuna injury, hakuna ile substitution ya lazima, sababu nyingi huwa zinafanyika second half. Kwa hiyo ni kawaida mechi ikimalizika, wale wachezaji ambao wanakuwa wamecheza zaidi ya 70% kuanzia dakika 70 yani wanaocheza zaidi ya dakika 70, mechi ikiisha wale huwa wanakuwa wamefanya kazi, wanapumzika. Lakini walioingia second half na wale ambao hawajacheza, ni jambo la kawaida kabisa. Mechi ikiisha, ili usiue siku, lazima wafanye mazoezi ili na wao waweze kugain kama wenzao ambao wanakuwa tayari wamefanya kazi. Kwa hiyo kitendo cha kufanya mazoezi ni kitendo cha kawaida kabisa. Labda niwakumbushe, kuna mechi moja ilifanyika uwanja wa Mkapa. Walikuja Ivory Coast kucheza na Tanzania wakati wa, ilikuwa mwaka 2010 nafikiri, wakati wanaelekea South Africa kwenye World Cup 2010, Ivory Coast. Walikuja na kina Drogba pale, kina Yaya Toure, Sakatiene. Wakapiga game pale, ile game ikaisha. Wakati wachezaji wa Stars wanarudi vyumbani na kuchange nguo na kuingia kwenye magari kurejea majumbani, wachezaji wa Ivory Coast walirudi ndani baadhi, alafu wakarudi ndani ya dakika 5 wakaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo ndo na ni kawaida kama unafuatilia timu nyingi ambazo zimeendelea, ni calculations tu ya wiki tunatakiwa tufanye mazoezi kwa standard hii. Kwa hiyo hata wakati wa game wale ambao hawajashiriki kwenye mechi kufanya mazoezi sio kitu cha ajabu.
Sawa. Na kwa upande wa Augustine Okrah ambaye amesajiliwa na Yanga Sports Club, kwa kuiangalia Yanga sasa hivi unaiona nafasi ya Augustine Okrah pale na unahisi anakwenda kuongeza kitu?
Mimi kwanza kabisa naheshimu sana mawazo ya walimu kwa maana ya makocha. Unajua makocha ni watu ambao wana kazi kubwa sana kusoma mchezo, kuisoma timu, kujua mapungufu ni yapi, unahitaji mchezaji wa aina gani. Cha kwanza kabisa ni sifa. Kwa mfano kama ulikuwa unamfuatilia Gamondi, alikuwa anazungumzia kumkosa natural left winger, sio? Kwa hiyo yeye kwenye mfumo wake anamhitaji natural left footer upande wa kushoto, si umeelewa? Kwa hiyo sifa ya kwanza anatumia mguu wa kushoto, na yeye tayari kashasema kwamba anahitaji mtu ambaye ni natural left winger. Kwa hiyo ndio eneo la upande wa kushoto lilikuwa linahitaji mtu mwenye sifa hizi ambazo alikuwa amezieleza. Augustine Okrah ni left footer. Augustine Okrah ni typical winger, sio? Kwa hiyo kwa maana ya zile sifa ambazo mwalimu alikuwa anazihitaji kwa mchezaji katika nafasi husika, alimuona Augustine Okrah anaweza anazo hizo sifa. Kwa hiyo sasa kuwa na sifa na kuja kwenye sasa utekelezaji ni jambo lingine. Kwanza sasa hivi amempata mchezaji ambaye alikuwa na sifa alizokuwa anazitaka. Sasa anakuja kwenye function sasa, kwenye kufunction kwa vile ambavyo alikuwa anataka kwa mchezaji mwenye sifa kama za kwake, aingie aweze kumpatia kile ambacho yeye alihisi kilikuwa kinatakiwa kuiongezea ubora Yanga ili kuweza kufanya vizuri zaidi.